Tuvuke boda. Kiongozi mkuu wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo, Zitto Kabwe, mapema leo hii ameripoti katika kituo cha polisi cha Chang'ombe mjini Dar es Salaam kufuatia tuhuma za kutumia lugha ya uchochezi katika hotuba yake ya mwisho wa mwezi jana. Rajabu Hassan ana maelezo zaidi.
Zitto Zuberi Kabwe ameambatana na mkewe na wapambe wachache. Anatimiza sharti la kufika kituo cha polisi kwa mujibu wa mkataba wa dhamana yake. Anatuhumiwa kutoa maneno yanayodaiwa kuwa ni ya uchochezi. Mara ya kwanza alikamatwa Oktoba 31 nyumbani kwake na kupelekwa kituo cha polisi cha Chang'ombe na aliachiliwa baada ya masaa machache kabla ya kukamatwa tena.
Nimeripoti na tumeambiwa kwamba twende tarehe 17 mwezi Novemba, Ijumaa ijayo.
Zitto Kabwe amesema anasikitishwa kwa kitendo cha viongozi wake wa chama kuitwa katika kituo cha makosa ya uchunguzi wa fedha kuhusu takwimu walizozitoa za pato la taifa zinazodaiwa kuwa za uongo.
Kwa upande wetu sisi tulichokifanya ni kutafsiri, ni kuchambua takwimu ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hakuna takwimu hata moja ambayo tuliitengeneza sisi. Tulitumia takwimu zao kuchambua hali ya uchumi. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa, na ndio maana tumewaambia polisi walipotuhoji kuhusu jambo hilo kwamba tutakutana mahakamani, kwa sababu mahakama ndio ambayo itaweza kutoa tafsiri hasa.
Zitto Kabwe anaingia katika msururu wa viongozi wa kambi za upinzani waliokamatwa na jeshi la polisi kwa mwaka huu kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kutoa kauli zinazodaiwa kuwa za uchochezi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.